Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo nataka nikuelekeze kuna changamoto ambazo zinatokea. Unakuta ngozi inakuwa na malengelenge fulani kama maji maji fulani, ukipasua yanatoa maji na muda mwingine yanawasha. Lakini pili, unakuta mwili unatokwa na mabaka, yani mabaka mwili mzima muda mwingine katika mwili wa mtu. Unaweza ukajikuta labda umekula kitu fulani ikakuletea allergy, unaona, kimaana ya mzio, na reaction au matokeo ikajitokeza kwenye ngozi, umeona. Aidha ngozi ukatokewa na malengelenge. Ni tatizo la watu wengi sana ambao nimefuatilia, ima ina cover mwili mzima, mabaka mabaka meusi hata kwenye uso, umeona. Ni tatizo ambalo watu wengi wanapata baada ya kutumia vitu fulani fulani au allergy tu inakuwa inatokea. Aidha unakuta mwili unakuwa na vivimbe vigumu, umeona, vidogo vidogo mwili mzima. Aidha unaweza kukuta mtu anatoka na upele, upele mwili mzima, pengine anawashwa na vitu kama hivyo. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukapambana na tatizo hilo, na endapo hivyo vitu vitatokea katika mwili wako, hiyo reaction itatokea, basi ni vizuri ukafuata utaratibu huu au ukatumia hivi vitu ambavyo naenda kukuelekeza, aidha mojawapo. Na mchanganyiko namba moja, inatakiwa uchukue majani ya mwarobaini. Mwarobaini. Majani ya mwarobaini ni nzuri sana. Chukua kama kilo moja, unachukua kilo moja unaweka. Alafu unakuja unachukua majani ya ina nusu kilo, au ukikosa majani ya ina ile ambao wanawake wanapaka kwenye kucha, unaweza ukachukua majani ya mlonge, ni mazuri sana, nusu kilo unachanganya, alafu unachanganya huo mchanganyiko kwa pamoja, chemsha kwenye maji lita 6 hadi 7 ikiwezekana. Unachemsha kwa dakika 15 hadi 17. Baada ya kuchemsha, chuja hayo maji. Baada ya kuchuja vizuri, acha hayo maji yawe ya uvuguvugu, alafu kaoge kwa kutumia hayo maji. Kwanza unaweza ukaoga maji ya kawaida ndipo ukamalizia hayo. Unaweza ukatumia asubuhi na jioni hiyo tiba. Na ukishaoga kwa upande wa usiku usipake chochote, lala hivyo hivyo, kesho pia unafanya hiyo tiba. Aidha hizo lita 6 au 7 unaweza ukazigawa mara mbili ukachanganya na maji yako ya kuogea, lakini yawe ya uvuguvugu. Itakusaidia sana kupambana na matatizo hayo. Na tiba namba 2, ndugu mtazamaji, ni pamoja na kuchukua mchele. Unaweza ukachukua mchele nusu kilo ukaweka kwenye maji hata bila kuosha, alafu ukachukua na manjano usawa wa dole gumba kama vinne hivi, unavimenya vizuri, alafu unakatakata, unachanganya mle kwenye ule mchele, alafu unaloweka kwa dakika kama 10. Baada ya kuloweka ndani ya dakika 10, toa, injika jikoni, umeona, ongeza maji pale. Baada ya kuongeza maji pale, chemsha, unaona. Lakini katika kuchemsha sasa inatakiwa uongeze lita 6, unaona, au lita 5. Unachanganya mle, inaendelea kuchemka, unaona. Kwa maji yatakuwa ni mengi sana. Alafu unasaga, una blend, unasaga huo mchanganyiko wote. Baada ya kusaga upate uji wake. I say, unaweza ukatumia kama kupaka mwili mzima, sehemu au maeneo yote ambayo yameathirika, unapaka vizuri. Kama maji yatazidi zaidi, basi tumia kuyaogea. Unakaa kama nusu saa na huo mchanganyiko mwilini mwako, huku umefunga taulo. Baadaye, umeona, unaenda kuoga kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Unaona? Kwa hivyo tiba hii inatumika mara moja kwa siku, usiku tu unapoenda kulala, utapata matokeo mazuri sana. Lakini tiba nyingine, unaweza ukachukua majani ya mchaichai pamoja na mizizi yake, yani unang'oa kabisa. Baada ya hapo unavikata vidogo vidogo, chukua kama gramu 500 hivi, kama nusu hivi. Alafu unachukua na manjano. Manjano unachukua usawa wa vidole angalau viwili au vitatu, unavimenya, unakatakata, alafu unachanganya na yale majani. Alafu unachemsha kwenye lita 2 hadi lita 3 za maji kwa dakika 10 hadi 15. Baada ya kuchemsha unaipua, alafu kama vile unapaka mwilini, kabla ya kwenda kuoga unapaka mwilini. Aidha unaweza ukatumia tiba hii baada ya kuoga ile jioni, alafu ukapaka hayo maji mwili mzima, unaona, alafu unaenda kulala, unaona. Kesho asubuhi pia unaweza ukatumia hiyo tiba, unaona. Kwa hivyo ukifanya hivyo utapata matokeo mazuri sana, na imeonekana ina matokeo mazuri mno, umeona. Lakini kwa muda huo wote au wakati unatumia hizo tiba, unaweza ukachagua mojawapo. Nimetaja tiba za aina tatu. Unaweza ukapata kitu cha kunywa. Kitu cha kunywa na kitu gani? Unaweza ukachukua maji ya moto ukakamulia limao, Pamoja na manjano, unaona, ukatengeneza angalau nusu lita kwa siku na kunywa kidogo kidogo kama umetaitiwa sana. Hii inaenda kuweka body temperature au joto la mwili kukaa vizuri, na hatimaye hata damu itasafishwa. Lakini pia kama imetokana allergy utapona na uhakika huo. Wakati huo una apply pia hiyo tiba ya nje topically, utapata matokeo mazuri. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza ndugu mtazamaji, na umeona namna ya kupambana na sijui mabaka ya ngozi, malengelenge, miwasho. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.